Na 4:7 au 37:4 anasema hivi, seme he. Anasema na wewe utajichekesha, utajifurahisha kwa Bwana, kisha Bwana atakupa mahitaji yaliyo ya kwako. Nani ana Biblia asome hapo?
Zaburi 37 mstari wa 4.
Ndio.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana.
Hebu jipige pige kifua. Sema kuanzia leo sitataka mtu anichekeshe. Ili nipate mahitaji yangu kutoka kwa Mungu. Naanza kucheka mwenyewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nakataa kununa. Nikinuna nimezuia baraka zangu mwenyewe. Basi cheka nikuone mwana. Hapo nimeona. Umeielewa hiyo? Hebu rudia, turudie kusoma wote, tusome wote. Anasema hivi,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana.
ni wewe ni mimi. Sasa jamani, mnionee huruma. Mnaona ninavyojihangaisha jamani? Yaani najihangaisha kukufurahisha wewe. Yaani umepigwa kule, sio amekufanya nini kule. Mimi nianze hapa kusema nakupenda mwanangu. Ni kazi kumfurahisha aliyenuna. Yaani ni kazi, unipigie makofi, kazi hii ni nzito. Kumfurahisha aliyenuna ni kazi bro. Haleluya. Sema amina. Biblia inasema wewe ndiye utakayejifurahisha. Haleluya. Anza kufurahi mwenyewe. Anza kujipa raha mwenyewe. Wanadamu wako hivyo hivyo. Haleluya. Wakati mwingine hata wakikuja adui zako wakuona una smile, watakufa mapema mwana. Waliotegemea utakufa wanashangaa unaishi, watakufa hao mapema. Waliokoroga wakifikiria utaamka wanashangaa umeamka na unacheka, watakata tamaa, watajifiria mbali. Kwa nini wanakushangaa wewe unadunda? Wanashangaa wewe unacheka. Katikati ya maumivu wewe cheka. Wakati mwingine jifanye unacheka, umefurahi, ingawaje hujafurahi, unawaonyesha adui zako kwamba pamoja na kuninunisha bado nina smile. Aladalaba. Sema wii. Hebu fikirie boyfriend wako anafikiri amekukomesha. Na wewe tumekaza, jamani kwisha mimi, kwisha, kwisha. Ndio umeisha sasa. Anapokuuzi jitahidi. Jitahidi kujionyesha yani uko fresh. Yeah. Girlfriend wako anapokuuzi, jitahidi kujionyesha unayo furaha. Haleluya. Hapa hapa mimi namkaribisha mhubiri saa hii. Saa hii hebu hapo sawa, hapo sawa. Umekaa sawa, sawa. Namkaribisha mhubiri. Si tufanyaje? Tupunge mikono tufanyaje? Wewe unaelewa kumbe. Karibu, karibu mhubiri. Karibu mtu wa Mungu, karibu. Batu Bakongo. Karibu, karibu. Haleluya. Wanakuletea na maji hapa kwamba koo likikaba unakunywa na maji mtu wa Kongo.
Wanaompenda Yesu mpigie Bwana Yesu makofi. Wanaompenda Yesu nisikie amina zilizoshiba. Hebu kamata kitambaa chako namna hiyo. Hebu peperusha juu namna hiyo. Inua kitambaa chako. Inua, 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 inua. Inua, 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 inua. Sijaona, sijaona. Kamata kitambaa chako. Kamata kitenge chako. Kamata.
Tuvuke ng'ambo katika jina la Yesu. Lazima tuvuke ng'ambo. Mwambie lazima tuvuke. Hata kama wamezuia, wameweka mito, wameweka bahari, wameweka ziwa, lazima tuvuke.
Lazima tuvuke. Wanune wasinune, tunakabisha
Kiti chako, inua kiti chako juu, inua kiti chako, inua kiti chako. Sema Yesu, sema Yesu, leo,
Yesu, leo,
leo, ninamiliki kiti changu, kiti changu, kiti changu, waliopanga mimi niwe ni mtu wa chini, leo wewe kiti unanisikia, ulimwengu wa roho, kiti leo ninainuliwa,
ninamiliki kiti changu, kiti changu, kiti changu, waliopanga mimi niwe ni wa chini, wewe kiti unanisikia, ulimwengu wa roho, leo inainuliwa, inainuliwa.
Inua juu na maisema Yesu, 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 Yesu,
Yesu.
Weka kiti chako mahali pako,
Mahali pake na kikae vile vile
alafu kalia kiti chako cha muujiza.
pale pale.